Subscribe Miujiza TV.
Yaani Simba mwaka huu sisi tumesajili kwa sababu ya kuwafunga Yanga tu. Umeelewa? Ninachohitaji kuambia Watanzania na mashabiki wa Simba Sports Club, mimi kama rais wa heshima, MZEE wa UNGO, shabiki la Simba lialia. Yaani Simba ikifungwa mimi nazimia. Umeona nijua. Simba mimi nimefungwa tu nagaragara kama mtoto mdogo.
Lakini miongoni mwa malengo ya Simba ni kufika huko juu, yani
Naingia uvunguni.
Kimataifa.
kimataifa. Alafu unapozungumzia kwamba lengo la Simba ni kwa ajili ya kufunga Yanga, huoni kwamba unatofautiana na malengo na viongozi wako wa Simba?
Hamna, siwezi kutofautiana nao sababu gani? Wao na maono yao, lakini Watanzania na mashabiki wa Simba hatuwezi kufungwa mara 5 mfululizo au mara 6. Inatuuma.
Ila si mmesema lengo lenu kubwa ni kufika kimataifa na wala sio kuwafunga Yanga? Mbona mnatofautiana?
Wanatofautisha wao viongozi wetu na sisi mashabiki tuna miono yetu. Yaani wewe chukua kombe vipi, lakini Simba asipomfunga Yanga hakuna Simba dhidi ya Yanga. Na ndio maana mpaka leo unapoambiwa dabi imekufa kwa sababu sisi tushafungwa mara 5, tumegeuzwa, mara tunapigwa huku, mara tunapigwa huku, mara yaani tumekuwa si kama sisi ndio midoli. Hichi kitu sisi kinatuuma sana. Lakini mimi nachohitaji kusema kitu kimoja, viongozi wetu hiyo slogan yao wanasema sijui watakafike mbali kimataifa wasiitumie. Sisi tunachohitaji ni kumuona da Young Africa Monde Mtaalabu wafungwe. Umeelewa?
Sawa, ikatokea umewekewa kombe ambalo special ni kwa ajili umewafunga Yanga na kombe special kwa ajili la kimataifa, tunaweza tukasema. Lipi utalichukua kati ya hayo makombe mawili?
Mimi naenda kwa Yanga kumfunga. Mimi nakwambia ukweli. Yanga mimi nataka nimfunga ni leo kesho. Mimi sikai MZEE wa UNGO, kila nikipita kwa dumba nzima hiyo, nikipita huko Kiburugu au usisikie tu. Huyo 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 nimekalia mimi. Mwisho wa picha tumeingia ingia tumeletwa refa kutoka nje, tumekalia chuma pale pale kwa Mkapa. Umeelewa? Viongozi wetu sasa hivi wasitulete kwenye mipira ya kisiasa. Wasajili kama walivyosajili mwaka huu, wamemchukua Soa. Ni forward pekee ambaye hakuna forward ambaye amefikia rekodi hiyo. Kacheza mechi 14 goli 13. Huyo Mzize kacheza mechi zote ana goli ngapi? Jean Charles Ahoua mchezaji wa Simba kacheza mechi zote ana goli ngapi? Lakini Soa kacheza mechi 14 goli 13. Na ndio maana hii mechi ya uzinduzi ya Ngao ya Jamii wamemletea Zengwe. Kwa sababu anajua kabisa yule mtoto akiingia kambani lazima atupie. Na mimi nataka niwaambie kabisa Watanzania, katika mechi tatu nitakazokutana naye Yanga, kama sijamfunga mechi mbili mimi na mia Yanga naenda Yanga mimi. Yaani kikubwa mimi nachohitaji kuongea katika press hii, naongea kupitia Miujiza TV na Ray Media, nachohitaji kuambia kitu kimoja. Mimi na hakika katika mwaka wa 2025 2026 MZEE wa UNGO nitaenda kunenepa. Kwa sababu gani? Nina kikosi kizuri na kocha wetu Fadlu ni kocha ambaye anataka watoto. Wewe umeona kuna mchezaji ambaye tulimtaka wa Namungo, tukaenda kuchukulia mchezaji wa Coast, hujamuona karudishwa? Karudishwa kule kwao, wewe nenda hatukutaki. Kocha ndo anamtaka mchezaji, umeelewa? Maana yake tunapokuja kwenye timu ya mwaka huu ni timu ambayo sisi ambayo tunaitegemea sana. Na ndio maana angalia wale wote walio uchochoro wameondoka, mpaka wazee wameondoka wameenda timu nyingine huko. Umeelewa? Wewe mtu ambaye mifupa ishazeeka kama Mohamed Shabalala unaenda kumchukua na kusaidia nini?
MZEE wa UNGO.
Mimi ndo nakwambia.
Sio ndio sizitaki mbichi hizi.
Nisikilize vizuri, Mohamed Shabalala tayari kashaona hapa nilipo mimi nishazeeka, Simba nitaenda kuonekana mimi ni mzigo. Umeelewa? Na ndio maana Fadlu Davids alikuwa anataka wachezaji watoto. Umeelewa? Lakini sisi wenzetu wa nini wa watani wengine watoto wa Jangwani, sehemu nini sehemu ya dampo, hawaogopi kuchukua wazee. Wewe jiulize, timu gani sasa hivi Tanzania inamiliki wazee kama sio Yanga? Pacome mzee ana miaka 70 yule. Shabalala ana watoto 12 wajukuu 6. Nakupa hiyo, chukua.
Exclusive inaitwa.
Hii haiwezi kupata kokote. Shabalala ana watoto 12 wajukuu 6. Wewe mzee kama yule akatutumikie sisi Simba. Aende tu. Umeelewa? Sisi tubaki na baba Aisha mtoto mwenye miaka 21 yule pale umemuona.
Lakini mmepambana sana kumbakisha Shabalala, mashabiki mmeongea sana.
Nisikilize vizuri, Shabalala wewe jiulize Simba au Mohamed Mo, tajiri wa Tanzania pekee, tajiri namba 1, amtake Mohamed Shabalala, anashindwa kumpata. Kipindi mmoja Chama sisi tulijua kabisa Chama afai Simba. Hata Shabalala leo tumemwacha, ni mapendekezo ya nani? Ni ya mabosi pamoja na viongozi. Leo kweli unamhitaji Shabalala kabla hajamaliza nini mkataba wake, hawajui viongozi. Lakini wanajua, lakini wamesemaje huyu ni mzee. Leo sisi tunahitaji watoto wachanga, umeelewa? Leo tumeenda kumchukua Johnson Soa ana miaka 22, mtoto mdogo kabisa, hata mimi mzee wangu na miaka 70. Umeelewa? Unapoenda kumchukua mtoto kama Omari nani yule Mohamed Jabiri kutoka Kenya, wewe mwenyewe umeona kwenye timu yake ya polisi. Umeelewa? Unapoenda kumchukua mtoto kama nani Moses Abrahamu, mwenyewe umemuona yule mtoto akidibua. Umeelewa? Maana yake anachohitaji kuona hata unani huyu na Nabi Kamara ni mchezaji mzuri, anacheza namba zaidi ya 3 na miaka yake ni 21, ni mtoto mdogo.
MZEE wa UNGO, kwa mfano unaletewa Khalid Aucho hapa. Pap, huyu hapa Khalid Aucho, sababu mshahara analipa bosi anayomleta pale Msimbazi, unamchukua mchukui Khalid Aucho?
Khalid Aucho? Mimi nakupa siri.
Hii kitu ambacho mimi sijawahi kusema hata siku moja. Yanga nzima wachezaji mimi wanaogopa ni wachezaji watatu tu. Yanga nzima wanaogopa wachezaji wangapi?
Watatu.
Watatu tu. Ukimtoa Khalid Aucho wa kwanza, umeelewa? Ukija kumtoa Stefano Aziz Ki, yule mjamaa kwa kusumbua kama watoto wadogo, mashuti ya mbali, kwa goli.
Wa pili.
Kaondoka, nashukuru. Umeelewa? Mchezaji ambaye mimi namuomba mimi aondoke Yanga peke yake bado watatu ni Pacome.
Yule mzee, usisema Pacome mzee.
Mzee, lakini ujue mzee alochangamka, umeelewa? Pacome ujue nakupa siri. Pacome ni mzee lakini ni mzee alofanyaje? Alochangamka. Ujue kuna vizee ambavyo unaviona hata mjini ni vizee lakini bado havikubali, vinajiona nao vijana, umeelewa? Maana Pacome hata kama tukimchukua Simba atatuenda kutuofa tu msimu mmoja, msimu miwili, umeelewa? Lakini tunapohitaji kusema mashabiki wa Simba, sisi tumechoka kupopolewa na Yanga. Hii mara sita mfululizo, basi tukatoe sare ama tuwafunge. Lakini mimi nikifungwa na Yanga zaidi ya msimu huu tena sijui namaliza mechi tatu, kwa sababu katika msimu huu nina uhakika kukutana na Yanga mechi hizi tatu. Maana yake kuna hiyo ngao jamii ni lazima, na mzunguko wa ligi mwanzo wa ligi na mwisho wa ligi. Lazima nikutane katika mara tatu hizi. Yanga akinifunga zote, naongea mbele ya media ya Miujiza pamoja na Ray Media, umeelewa? Mimi Yanga akinifunga mechi zote tatu, maana yake 8 mfululizo. Mimi sio shabiki wa Simba kuanzia leo. Chikitu nakupa. Sababu gani? Bosi wetu mwaka huu kaamua rekodi kaka, weka hapa.
Tunairekodi unajua hii.
Kuna Ahmed Ally ujue anakuambia jezi ya mwaka huu sio poa. Hivi wewe unamwona mtoto kama yule nani Nabi Kamara anaivaa jezi ya Jeruti uwanjani, utamtaka ubaya kaka? Hata kama goli lipo mbali mtu anapopoa tu utasikia goli. Umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kimoja, nisiongee sana. Kuna wenyewe wazalamu wanasema usinene ukamala, usinene ukafanyaje ukamaliza. Lakini kikubwa nataka niache nafasi hii, nafasi ninayoacha mimi MZEE wa Ungo, nakwambia ni kitu kimoja. Watanzania wote mashabiki wa Simba kutoka wilayani Kilindi, ndugu zangu kwa watu wa Tanga, mimi ndio rais wao wa heshima kwenye Kilindi nzima, nikifika wananipokea kama rais. Nataka nigambe hivi, wagosi wenzangu, wagosi wangu, Soni Mosimba Day cha watoa au Muungo cha Mwenga wa Jamii cha watoa, na gamba vino mizimu ya kukaya, mizimu ya kulele, Soni chose, siku ya tarehe 10 cha mtoa Yanga, cha mtoa udara deki.
Hatuja kuelewa unajua umetuacha mbali unajua.
Narudia tena hiyo.
Kidogo tu.
Narudia tena. Wagosi wa kukaya, wa Handeni, wa Godiboma, wa Kibirashi, wa Songe, wa Mafisa. Naongea chose kitomoe tarehe 10 ya mwezi wa 9 kikamtoe Yanga. Ile mechi sio cha Yunga. Nimesemaje hapo? Mechi tunaitaka.
Ya ngao ya hisani jamii yetu.
Tumfunge Yanga. Ngao jamii tunamtaka.
Anyway, sawa, cha kumalizia sasa hapo, rais wa Kilindi kama mshabiki nguli wa Simba, unaweza ukamalizia sasa kwa niaba ya mashabiki wenzio pia kuelekea msimu unaokuja dhidi ya kikosi chako ambacho unakiandaa kwa sasa hivi.
Kikubwa mashabiki wa Simba waelewe kitu kimoja. Simba wao inahitaji sana mashabiki. Mashabiki ndio sisi, na ndio maana hata kwenye timu yoyote ukiona timu kubwa zinafanya vizuri, maana yake wanakuwa na mashabiki, umeelewa? Maana yake mashabiki tusiwe sana nyuma. Tumefungwa ni moja ya mchezo. Tumefanya tuseme katika msimu huu hatujachukua kombe, tumefungwa na Yanga, lakini katika timu iliyopata mafanikio katika mechi za kimataifa Simba ikiwemo imeingia kwenye rekodi. Tumefika fainali, na fainali yote mimi nimeenda Zanzibar. Kasoro Morocco tu ndio sijaenda, lakini Zanzibar nimeenda, nusu fainali nimeenda, mwenyewe umeniona miujiza. Lakini kikubwa ninachohitaji kuambia Watanzania waelewe kitu kimoja tu. Mechi au timu yetu ipo vizuri, tuachie viongozi wetu kwenye mapungufu, tuongee kama sisi. Lakini kuna mashabiki ambao wengine wanakaa pembeni kwenda kuongelea vibaya viongozi wetu. Kuna muda mwingine sio muda wa kuongea vibaya, sababu unapoweka nafasi ya kuongelea vibaya viongozi, maana yake mnashindwa kupanga mambo ambayo mnahitajika nyinyi kuyafanya. Umeelewa? Lakini tukiwapa matumaini viongozi wetu na tukiwaambia jamani, mmekosea sehemu fulani, tengenezeni sehemu fulani, tunawajenga kiakili wao. Maana tukianza kuanza kutukana na tukaanzisha comment mbovu katika mitandao, hicho kitu mimi sipendi kama mzee wangu, kwa sababu mimi ni rais, nimetunukiwa rais wa heshima. Maana ukija kuangalia marais ambao wenye hekima ni marais watatu Tanzania tu.
Sawa sawa.
Ni Rais Mama Samia wa kwanza, rais wa TFF na rais mimi. Basi